Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Uncle Shamte, mume halali kabisa wa mama yetu Mama Dangote. Tuko naye hapa na tutazungumzana kuhusiana na sherehe ya mtoto wa Haji Manara. Tunasikia humo ndani watu wanamwaga mapesa. Uncle naye atatuambia akatoa shilingi ngapi heshima yako.
Asante, na mimi wala sijatoa hela yoyote.
Kuna watu wanatoa mapesa lakini hujatunza bado.
Wameitwa kwa wasiokuwa wanaitwa kwa majina. Wale walioitwa walikuwa wanakula vya Haji, wanalipa vya Haji, ndio walikuwa wanaitwa.
Okay.
Ikifika kwenye kombaini ambayo hatujala, basi na sisi tutaingia.
Okay. Lakini naona kama ndo unaingia kwenye gari unaondoka hivi.
Hapana, hapana, nimekuja tu kwenye issue nyingine.
Okay, sawa.
Yeah.
Haji kapata mtoto wa kiume.
Naam.
Pongezi zako kwake, neno lako kwake.
Ni hongera, hongera, yeye si wa kwanza, hata sisi tulizaliwa, lakini kwa upande wake mimi nampa hongera kwa sababu kwanza kapata mtoto wa kiume. Nafikiri sidhani kama alikuwa naye. Lakini pili ni mtoto ambaye kaja katika zama ambazo tunasema kwa upande wake zina baraka nyingi sana. Kuna Manara TV, kuna Haji msemaji wa Yanga, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa katikati. Umaarufu, mtoto, dume, lakini mbali na yote kapewa jina la tajiri wa Yanga, GSM. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Lakini kubwa ni kumpa hongera. Yeah.
Kama baba, una lipi la kuzungumza endapo utapata na wewe mtoto wa kiume?
Naam.
Kuna kipindi watu walikuwa wanasema, "Oh, Mama Dangote mbona ananenepa? Inakuwaje ana mimba au inakuwaje?" Watu wakazungumza, sio mimi, ni maneno yao. Na afikisha leo kwa Uncle Shamte, ni maneno ya waja.
Maneno ya watu
Na afikisha. Watu walikuwa
likiwepo linakuwepo, lisipokuwepo halipokuwepo. Ya watu yako mengi. Kwani wewe umesoma I O U unazitumia kwenye nini sasa hivi?
Hapana, situmii.
Unazitumia lakini ndio huwezi kuona faida yake.
Yeah, okay.
Mimi naona faida yake hata kama hakunizalia mtoto. Kuwa mke wangu tupo ni faida.
Okay.
Na mheshimu na mpenda, iko hivyo.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Kuna stories zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Story.
Ni story zao, sio zangu. Ila mimi napenda kuzileta kwa watu wakubwa angalau wapate kutoa neno lao kwenye hizo zinazoendelea.
Zipi?
Mzazi kumtrendisha mtoto wake, kumtengenezea kiki labda ya ndoa ama ni kiki ya kuwa kwenye mahusiano na mtu fulani.
Kama nani huyo?
Hii inakuwaje? Tumemuona dada yetu Kajala amemtengenezea kiki mwanae na amelizungumza hili mwenyewe alipokuwa kwenye show, alisema oh, ile haikuwa, alisema alipoenda Bujumbura kama sikosei, alienda akazungumza hiyo kauli akasema haikuwa ndoa, ilikuwa tangazo.
Mimi sikumsikia, ndo kwanza nakwambia leo.
Lakini huku kwetu Tanzania watu walizungumza, hata Juma akasema ni ndoa, na wakafanya chai wakanyweshana, na akasema akapata mume Mnigeria na nini. Hii kama mzazi unaizungumziaje?
Madam kazungumza naye, aliyozungumza ni mzazi. Na mheshimu Kajala, ni mwanangu, anko wangu, namjua, naye tayari anajua kuna mtu anaitwa anko. Lakini madam kazungumza yeye kama ni kiki, ni njia zake za maisha yeye na mtoto kwenye utafutaji. Mimi siwezi kuziingilia, lakini a part of that mimi na yeye hatuna ukaribu huo kusema sasa nitaanza kulizungumzia kwa sababu nalijua hivi hivi na hivi. La hasha.
Kweli so
Mimi hayo sio maisha yangu. Na mimi nimeliona mtandaoni ilo la kusema kalisema leo kama ni kiki, ni maisha ndugu yangu. Hakuna ambaye mtandaoni kwa hajawahi kufanya kiki yoyote. Umeelewa? Inategemea tu unaifanya katika njia zipi. Kuna zinazobuma, kuna zinazokwenda. Ya kwa kama ilikwenda alhamdulillah, basi imeleta mafanikio, alichokilenga kimekuwa. Hakuna la ajabu hapo. Wengi wanafanya, si wasanii, si waigizaji, si waimbaji, si nani. Mpaka kwenye siasa pia zipo kiki.
Sawa sawa. Uncle Shamte ni mdau sana wa mziki na kuna nyimbo nyingi sana zimetoka sasa hivi.
Naam, hakuna ubaya.
Ni mziki gani ambao ukiusikiliza una feel yale maisha halisi ya Kitanzania?
Nitakwambia bwana, mimi kwa sababu ukiniambia kwanza ni kweli mdau wa muziki, lakini nyimbo ziko nyingi na mimi nasikiza nyimbo ziko nyingi.
Mmoja tu nichagulie kwenye hizi zilizotoka.
Nitakwambia Zuena tu. Nitakwambia Zuena ndio kitu ambacho naipiga sana kwenye gari.
Zuena Diamond.
Yes.
Sawa sawa. Kuna kitu kiliwahi kutokea kwenye mitandao, ilipostiwa clip akimuonyesha Latifa akiwa na Tifa, yes, akiwa anazungumzia swala la baba kumwacha mama. Alafu akaambiwa akaja akaambiwa hakuna watoto wengine. Watu walikuja na comment nyingi sana ikiwepo swala la hawa watoto haikutakiwa waambiwe kuwa wako peke yao, ilitakiwa waambiwe kuna mwenzao.
Mimi nataka masuala ya watoto wa Nasibu, kuna siku moja na nyinyi mpate nafasi mmuulize mwenyewe. Mimi nitaongea positive zaidi, sitaongea negative. Kwanza nawatambua wote ambao nyinyi mlowasikia tu kwamba huyu mtoto wa Nasibu, mimi nawatambua na ninawakubali. Peji yangu inajionyesha na ndio roho yangu ilivyo. Sina mtoto ambaye nimemtenga au kumbagua.
Na hiyo message ya Tiffah ni message ya kitoto nayo, isipokuwa kwa sababu ilirekodiwa na ikaja mtandaoni, kwa hiyo ilikuwa lazima ipate comment, lazima iwe na maswali, lakini majibu ni yale yale. Watoto wanasibu na watoto wanasibu, haiwezi kubadilika. Huu miumbo wa katikati hapa, lakini mbele ya safari huko kila mmoja atakaa kwenye reli yake. Wa fulani atakaa, wa fulani atakaa, wa fulani atakaa, lakini mama Nasibu anawakubali wote, Nasibu watoto wake anawakubali wote. Mimi nani?
We ni nani? We ni nani ulipinga?
Mimi nani?
Sawa, Uncle Shamte, tumeona leo umekuja wewe huko umefika hapa lakini haujaongozana na Mama Dangote, na tunaona muda huu unataka kuondoka lakini hatumuoni Mama Dangote.
Mimi sitaki kuondoka jamani. Sitaki kuondoka, nakuja kupunguza hii hapa. Nibakie na ya ndani. Na swala la kuto kuongozana, hii sio shughuli yetu ya nyumbani mjue. Tumekuja kama waalikwa. Hii shughuli ya mtoto ya hakika. Mke wangu yuko hapa tangu alfajiri. Mambo ya asubuhi, hii supu kama mama, kama mzazi. Sasa na sisi tuna shughuli zetu nyingine tunazifanya, nafikiri mnaziona za mambo ya viwanja.
Kweli sio.
Kwa lazima kidogo ukabanane na watu, uokote mpunga ndio uje hapo. Unaweza ukaitwa ghafla ukatunza, utaenda kutunza nini? Kwa na mimi ningetaka nishinde hapa, maana nataka kuchuna mbuzi kwenyewe sio shughuli yangu. Umeelewa? Kwa hiyo swala la kuja wote hapa ni kawaida tu, lakini mwisho wa siku wewe nifuatilizie mimi. Kila unachokisikia wewe nifuatilizie
Mambo ya kusema
Wewe.
mimi hapa. Mimi na peji moja tu yangu Shamte.
Yes.
Wewe ifuatilizie ile. Huko utalisikia la uongo, lakini ukweli utaupata kwangu.
Sawa sawa.
wanasema kila mmoja amemunfollow mwenzake kwenye mtandao wake.
Wanasema, wewe umeonaje?
Na mimi nimeona pia kwenye Instagram kwamba umemunfollow.
Umeona pia. Kawaida ni masuala ya kawaida jamani. Yule ni binadamu na mimi ni binadamu. Umeelewa? Mbona muda mrefu sana yeye aniposti wala mimi simposti. Ni kawaida, sio vitu vya, ni mambo ya kawaida. Yaani sisi mtandaoni huku ndio kama hivyo mmesema yule kachukulia kitu gani? Tuna biashara sisi zinaendelea, mkaa mkijua. Ama tatu tuendelee kusema mengi. Nyinyi mshaye kunioji mimi?
Hapana.
Kwa nini leo mnanioji?
Mtu gani?
Ni kwa sababu kuna matukio yametokea. Sasa kwa sababu kuna matukio yametokea, yanatokea pia kwa sababu.
Okay.
Kwao mpo sawa, hamna tatizo lolote.
Nimekwambia fuatilizia kurasa yangu mimi hapa. Mimi bingwa kuingia live hata nikiwa nyumbani haifichiki hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo utasikia huko, lakini likija kwangu mimi ndio nitakuja kukupa ukweli. Ila kwa sababu mmekuja nao kama kitendawili na yeye mwenyewe yupo, mtamuona hapa.
Ila watu ni wagombanishi jamani. Wanataka kumgombanisha Uncle Shamte na Mama Dangote kweli?
Bwana, sisi ni watu wazima bwana. Kwa nini
Hamwezi kugombanishwa na watu.
Mwisho.
tugombanishe?
Uncle Shamte, la mwisho.
Ila mwisho
Kuna nini kinapatikana?
Tunaona akaunti yako ya Instagram inaposti sana biashara ya viwanja. Unaweza ukielezea kidogo?
Biashara ya viwanja kwanza ni kampuni ile inaitwa ni Susha. Susha ni Suhaila, yule dada ambaye anafanya naye biashara anaitwa Mama Ulenje, lakini Sha ni Shamte, ndio maana ikaitwa Su Sha. Kwa maana ile ni kampuni, wala hatufanyi udalali wala hatufanyi uchawa. Ni kampuni ambayo inanihusu mimi 50%, 50% yeye, na shughuli zetu ni viwanja Kibaha na Kisemvule. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona na posti sana ujue ni shughuli yangu, ndio maana unaniona na mimi mwenyewe naongea, najitahidi kuconvince watu, kuwaelekeza watu, kuwapa ukweli. Ni biashara halali na iko kisheria.
Sawa, kuna mkono wote wa Diamond?
Hapana, kama mimi ambaye sijawahi kuweka mkono kwenye shughuli zake zaidi ya kushare, kumsupport kama mwanangu, kama hivyo basi, na yeye wala sio biashara ambayo inamhusu, lakini anajua nini ninachokifanya.
Sawa, tu clear hili hapa. Mambo mengi yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama Uncle Shamte nataka uclear kabisa. Una tofauti na Mama Dangote?
Hatuna utofauti. Unataka nikwambie utofauti gani sasa? Na kati kutwa nzima hapa tunaitana au nimuite nimtoe nje? Eti utofauti wa nini?
itakuwa vizuri.
Hapa kakuandikiaje?
Nimeona imeandikwa mimi nipo chini huku, alafu imeseviwa my wife na kopa juu. Jamani, acheni kugombanisha.
Yaani ananielekeza alikokaa yeye kule chini. Umeelewa? Au na mimi nikakae kwa wanawake tena nianze kubimbilika?
Hapana, usiende.
Haifai.
Jamani, mimi nimeona ni shahidi leo.
Wakati wa kuondoka.
So tumalize ili tukiondoka uende vizuri.
Mimi nimekuja na baiskeli yangu na yeye kaja na baiskeli yake. Lakini tunaelekea nyumbani.
Sawa sawa, tumalize ili iwe vizuri. Tunakumbuka kama kuna mwaka hivi imepita tangu itoke album ya Mbosso Khan Definition of Love. Kuna wimbo ambao ulikuwa unazungumzia kwamba kuna mtoto anazaliwa. Kile kipindi Mama Dangote alikuwa ndio kipindi ambacho alikuwa anajirekodi sana, ikasemekana pengine Mama Dangote alikuwa ni mjamzito.
Ndio ninakwambia, ukiona mambo tumeyapeleka mtandaoni kuna sababu. Sasa ushasema kulikuwa kuna albamu imetoka, lazima tutafute mtu mmoja aishi nayo. Umeelewa? Yeah.